Tena sakata kubwa la mume wa Zari the Boss Lady Bwana Shakibu ameweza kuibua hisia kubwa kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuweza kutema povu kwa mpenzi wake huyo Zari the Boss Lady kuhusiana na mahusiano ambayo yapo kwa sasa kati ya Zari pamoja na ex wake huyo Diamond Platnumz. Bwana Shakibu ameweza kulalamika sana siku ya jana, na hii ni kutokana kwamba vitendo ambavyo vilikuwa vikiendelea hapo nyumbani kwa Zari the Boss Lady siku ya birthday ya mtoto wa Zari ambaye ni Tiffah Dangote vilikuwa sio vya kiungwana. Ameweza kulalamika sana huyu mume wa Zari na kusema kwamba huenda Diamond Platnumz akawa na msaliti kuweza kutoka na mke wake kimapenzi kutokana na usiku huu ulikuwa ni usiku ambao wa kushangaza sana kwa Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Kitu pekee ambacho bwana Shakibu ameweza kulalamika ni kwamba Zari amekuwa tofauti tangu Diamond Platnumz aweze kuwasili usiku huo wa birthday ya mtoto wao huyo Tiffah Dangote. Zari aliweza kubadilika tabia na kuweza kuonekana kwamba amekuwa na ukaribu sana na Diamond Platnumz kuliko mume wake huyo bwana Shakibu. Haya ni maneno ambayo Shakibu aliweza kuyapost katika ukurasa wake wa Instagram na kushare kwamba Zari huenda akawa anamsaliti kutokana na ukaribu wake pamoja na Diamond Platnumz, kitu ambacho kimepelekea kuweza kuingiwa na hofu kubwa katika moyo wake kudhani kwamba huenda Zari akawa ameweza kurudiana na Diamond Platnumz. Na hii inakuja ni baada tu ya tukio kubwa ambalo liliweza kutrendi katika mitandao ya kijamii siku ya juzi kuhusiana na birthday ya mtoto wa Zari pamoja na Diamond Platnumz. Usiku huo ambao ulikuwa ni usiku wa gumzo kubwa, Zari pamoja na Diamond Platnumz kuweza kuonekana tena kwa pamoja wakiwa katika mahaba motomoto. Zari na Diamond Platnumz waliweza kuinua hisia kubwa sana katika mitandao ya kijamii kuweza kukumbatiana hadharani mbele ya watu ambao walikuwa wameweza kuhudhuria katika hiyo birthday ya mtoto wao huyo Tiffah Dangote, huku Shakibu akiwa anashuhudia kwa macho yake kwa ambacho kilikuwa kikiendelea katika usiku huo wa birthday hapo nyumbani kwa Zari the Boss Lady. Bwana Shakibu kukosa ukaribu kabisa na mke wake huyo Zari the Boss Lady, Zari kuonekana akiwa yuko busy na msanii huyo Diamond Platnumz. So bwana Shakibu ameweza kulalamika sana, amelalamika kwelikweli na ameomba kama kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz ni bora aweke wazi kuliko kung'ang'ania kitu ambacho yeye kinahisi kwamba huenda baadaye ikaleta madhara makubwa sana katika mahusiano ya kimapenzi ama katika ndoa yake hiyo pamoja na Zari the Boss Lady. Bwana Shakibu ameweza kulalamika sana na kuweza kumtemea povu Zari the Boss Lady kutokana na ukaribu wake ambao ameweza kuufanya na mzazi mwenzake huyo Diamond Platnumz siku ya birthday, usiku huo ambao ulikuwa ni usiku wa gumzo na taharuki kubwa, Shakibu kuweza kupigudia ukaribu ulioendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady na kuweza kuingiwa na hofu na mashaka katika moyo wake kwamba wawili hawa Zari pamoja na Diamond Platnumz huenda wakawa wamerudiana, ila hawataki kuweza kuweka mambo hadharani kutokana na mahaba motomoto ambayo Zari alikuwa akiyaonyesha kuliko mwenzake huyo Diamond Platnumz kuliko kwa bwana wake huyo Shakibu, na Shakibu kuweza kuingiwa na hasira usiku huo na kuamua kuweza kuondoka hapo nyumbani kwa Zari the Boss Lady kutokana na tukio kubwa ambalo lilikuwa likiendelea la hiyo birthday ya mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeendelea kukujuza hapa Bongo Mpya TV kuhusiana na habari kubwa ambayo kwa sasa imeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, penzi la Shakibu pamoja na mke wake huyo Zari the Boss Lady kuweza kuingiwa na mdudu. Hatimaye inasemekana kwamba huenda Zari the Boss Lady pamoja na Shakibu wakawa wameweza kupigana chini, yani wameweza kuachana rasmi kutokana na tukio kubwa ambalo liliweza kufanyika hapo nyumbani kwa Zari the Boss Lady, birthday ya mtoto wa Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz, kuweza kukutanisha wazazi hawa wawili na waliweza kuonekana katika mahaba moto moto. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.